President-elect William Ruto wife and the incoming First Lady Mama Rachel Ruto, through her short message on her Facebook page, has expressed her feelings during Uhuru's second term era. She speaks on well how they felt ashamed, humiliated, to an extent they almost gave up the fight. It was like a death sentence bestowed against her family. There was a lot of suffering, but God gave them strength to soldier on. Rachel Ruto is a well-known woman of faith, and many said if it was not for her prayers, then Ruto would never make it to presidency. Ruto praised her as a supportive woman who always holds his hands every morning before leaving their house for prayers. Allow me to read what she said. He helps us in all our troubles, so that we are able to help others who have all kinds of troubles, using the same help that we ourselves have received from God. Just as we have shared in Christ's many sufferings, so also through Christ we share in God's great help. If we suffer, it is for your help and salvation. If we are helped, then you too are helped and given the strength to endure with patience the same sufferings that we also endure. So our hope in you is never shaken. We know that just as you share in our sufferings, you also share in the help we receive. We want to remind you, friends, of the trouble we had in the province of Asia. The burdens laid upon us were so great and so heavy that we gave up all hope of staying alive. We felt that the death sentence had been passed on us. But this happened so that we should rely not on ourselves but only on God, who raises the dead. From such terrible dangers of death he saved us and will save us, and we have placed our hope in him that he will save us again. End of quote.
Mara nyingine ndio hiyo, tukaenda kotini. Kanisa haikuzama kuomba. Sisi hapa nao maaskofu na Kenya mzima, wengine wamekuwa prayer centers, prayer mountain, mahali mbalimbali, tukaomba. Kumbe Mungu naye nani? Ndiye hapo kwa wale macommissioners 100% wakiongozwa na huyu dada yetu president wa mahakama makuu ya upeo Martha Koome. Spirit of God akaingia ndani yake, na tulikuwa tunaomba Mungu ongoza hata mkono wakati unafanya uamuzi. May your spirit lead that lady and all others. Ukiona mambo yanatokea, si kwamba yanatokea, there are people behind it. Tulikuwa tunaomba, tunasema wakati walikuwa wanaandika, andika kama vile Roho anasema na vile ukweli ulivyo. Na ndio naona uamuzi ule ukaenda kama vile Wakenya walitenda na vile Mungu mwenyewe alikuwa anataka. Na hivi leo hivi tuko na duly elected president wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Duly elected. Lakini unajua sisi hatujui sheria sana, si ni rais wetu. Ni masaa, lakini sasa kwa sababu hatujui hata tukisema ni rais, unajua ni katiba inasema tuseme duly elected, eh? Lakini sisi tunajua rais, na hakuna mahali mimi napelekwa sababu mambo ya sheria sijui, najua Biblia. Mimi najua maandiko tu, rais hivyo. Wale wanajua sheria matangangana na sheria, na sisi tunajua maandiko, tunasema vile maandiko yanasema, si ndio? Kwa hivyo rais tunajivunia. Pia Martha Koome mwambie tumemwombea. Wale mashujaa wote ambao wamehakikisha haki ya watu na vile Mungu alikuwa ameamua iwe imetendeka. We are also praying for them, and I know they will live longer life and also they will prosper all the days of their life, even to the fifth generation or fourth generation. Thank you very much. Mimi sina mengi ya kusema, Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki. Mahali tuko, hii uwanja wetu si mzuri sana. Wakati tumekuwa hapa jana, miaka hii sasa iko hapa, tunakuomba kama kanisa na watu wa maeneo haya. Unaweza, sisi sitasema kama utaweza, lakini nasema ututengenezee pamoja na serikali ile ingine ya hapa, ujue vile utafanya maneno yako vile unafanyanga, uhakikishe kila kitu hapa. Unajua ni mtendakazi, sivyo? Na anatuambia unafanya hivi na hivyo, ukisikia amesema ukienda hivi unafanya hivi, ujue ni Mungu anamuongoza unafanya hivi. Hii stadium iwe hivyo namna hiyo tu, mambo injitokeze sawa sawa, ama sio? Na wamama wa mji wetu kwa miaka 6 wanauzia kwa lami.
Tumeambiwa sijui watapata mahali. Ukitoka hapa a lot of congestion. Lami, hii lami imewekwa hapo, wamama wa mji huu hapo ndipo wanauzia bidhaa vyao. Tafadhali tuangaliwe katika serikali yako. Mimi nimemaliza. Naomba hivi siku hiyo, kwa sababu ni kwa sababu maombi au maaskofu, ikikosa vingine, wakati unaapishwa, tungetaka sura ya Meru ionekane hapo, hata kama si wale, lakini tusikose mmoja, hata kama ni mzee karibu hivi kando hivi, sura ya Meru tu ionekane wakati unaapishwa, tusikie mzuri hiyo. Na mimi niwe nyuma yako, nisitupwe mbali. Mimi sitaki karibu, nikae kando kidogo. Mimi si wa rika yake, mimi si wa rika yake, lakini Biblia nibebe siku hiyo, na wewe ukae pale, si ndio? Kwa hivyo ninashukuru kwa hayo ambayo nimeyaomba kwa sababu ya kanisa na hawa watu wa Mungu. Nimesema ni asanti, tumefurahi. Sisi hatuna jambo lingine, lakini tumefurahi. Hii ni heshima ambayo itakuwa in the record ya kwamba masaa machache kabla ya rais kuapishwa kula kiapo ya nchi ya Kenya, miaka yote ijao ambayo atakuwa katika kiti, sisi ndiye tuliomba maombi ya shukrani. Kwa hivyo kwa heshima nyingi kabisa, Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa. Najua Mburia ni rafiki yako, tumekuja naye Karen mara mingi, amehubiri mbele yako mara mingi. Mimi nimekuwa hapo mara yote ile, nimekuwa hapo. Mimi ndiye yule mtu alikuinvite huko Mtuate wakati tulikuwa na Mithika Linturi. Nikamwambia wale wengine hakuna siasa kanisani, waungane mikono, tukaomba. Nilikuwa na suti ya white, ndiye nilienda nikanunua hii ili utambue ni ile ile tu namna hiyo. Nilikuwa hivi hivi. Kwa hivyo nilikuwa nafikiri utambua ni hivyo hivyo, na mimi ni mtu wako kila wakati hivi hivi, so nisisahaulike kabisa. Mithika Linturi is my captain, he is my brother. Anything he informs me, the way he loves you, the way I love you. Ukiwa hujui miaka hiyo yote tunakufuata. Ninashukuru, mimi sina mengi, tunaita baba yetu ambaye ni senior na ambaye ni man of integrity in this region who can deliver the word of God without watering, without kuweka chumvi, na anaachilia jinsi ilivyo. Edward Mburia from Kambakia, na ndiye tunajua kama miracle in the village. So in this village, expect a miracle. Thank you. Let all of us stand up as we invite the man of God, the word of God. Sote tusimame katika jina la Yesu Kristo. Asante na Mungu ambariki sana. Asante.
Let's pray. Our Heavenly Father, we are just about to open the word of the Lord. The same scriptures that you have used all the time to be able to speak to us and give us direction. We are grateful that this is a national event because we, in the house, we've got the president-elect, the deputy president-elect, all the governors that are present here, all the members of parliament, upper and lower, and Father, even the local governments, we want to thank you that we want to hear your voice speaking to us. We open our hearts so that, God, we can hear what you have to say. We say, like Samuel said, Master, speak, your servant is hearing. In Jesus' name we pray. Amen. You may take your seats and the Lord bless you so much. You will allow, mtanikubalia kusema kwamba itifaki zote baada ya kumtaja rais wetu, na hata mimi nitasema kama wewe Bishop Imuru, hiyo sheria mimi namtambua kama rais wangu, Gachagua nakutambua kama deputy president wangu. Mambo ya sheria tuyawachie wanasheria. Tuko na furaha kuwa na viongozi wetu ambao tumechagua. Tuko na viongozi wetu ambao Wametuongoza vilivyo na tunashukuru. Unajua kitu kimoja ningalipenda kusema, rais wetu mpendwa, unajua mara kwa mara tunafikiri God is insecure. The reason I'm saying that, as much as we are saying that the president and his deputy and the government was prayed into the position they are occupying at the moment, I also want to say something else that is important. You can pray, and if you don't do something, your prayer becomes nothing. Kwa hivyo, hata ingawaje tunampatia Mungu utukufu wote, ni mzuri rais wetu pamoja na kundi lako tuweze kushukuru wale watu kama Captain Kadhuri na wale wengine wote ambao walifuatilia maombi yetu ili kuweza kutupatia serikali tulio nayo. You can pray, and if you don't do something, you'll be surprised. It's just like the Bible is clear. Piga piga, bisha na mlango utafanya nini? Utafunguliwa. Tafuta, utapata nini? Utapata. So I want us to be, unajua nasema hivyo kwa maana mara kwa mara, because I love driving. Many times I'll drive the vehicle kutoka Nairobi kuja Meru. Mara nyingi nasikia mama ambaye tumeoana miaka 43 hivi ama 4. Tunakuja, mimi naendesha gari, tukifika nyumbani anasema, "Asante Yesu, thank you Jesus, thank you Jesus." Alafu mimi naongojea aseme, "Na hata wewe mzee, asante." Mama anashukuru Yesu, anamalizia kushukuru nani? Yesu. Alafu mimi nikamwambia, "Wewe mama umefanya mzuri, lakini umesahau Yesu hakuwa anashika steering. Mimi ndio nilikuwa nashika nini? Steering. Na wakati tunapotoka Nairobi, mimi ndio nakanyaga nini? Brake." So we must not, I'm trying to bring this to our realization. God is not insecure. No, he is very, very secure. We give him the glory, but we take the credit. So for this reason, Captain, pamoja na kundi lote ambalo Mheshimiwa Mwirigi na wale wote ambao my friend Rendekire na wale wengi Mutunga, nyote tunasema heko kwenu. Heko kwao. Because if we just pray, unajua hata rais aliambiwa kitu kimoja, I think it was Kabogo. Unajua kama yeye angalienda kuamini hiyo maneno ya kumi kumi, hatungalikuwa na yeye leo. Hapana. Kabogo akamwambia utaenda kuomba kura. And that is exactly the reason why we have Dr. William Samoei Ruto as the President of the Republic of Kenya. So when you pray, make sure you align yourself to your prayers. I really want to begin by saying today God will bless us immensely and will have a point of reference in the many days to come. I have a great feeling in my heart. We have the president-elect with all the elected leaders with us, so that is no longer a guesswork. Hata wajaribu kuleta ile walikuwa wanaita, ilikuwa inaitwa OPEC ama ni nini hiyo, kuna kitu walikuwa wanazungumzia huko. Hiyo imeshindwa. Rais tunaye, hatuna? Tunaye. Si tunaye? Na unajua ile kitu amekuja kuchukua hapa Meru. Unajua hii inaitwa East. Rais, hebu nikuambia pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ile hii ni divine anointing ile utapokea hapa ndio itakupropel the next 5 years, because the revival that is talked about in the Bible begins from the east. Na hata ule upepo, the wind ile inaletaka hata mvua, wakiwa huko wanaangaliaga huku wajue kama mvua imetoka wapi, mashariki. Sasa amekuja kupokea anointing ya siku ya Jumanne ambayo itampeleka miaka 5, na hapana 5 peke yake, tunataka awe kule ingine 5, ili sisi wenyewe tumpatie nafasi ya miaka 10 kuendelea mbele. So the anointing that is going to prepare our president and the government will be remembered. Ilitoka Maua Stadium, maana hapa ni east, and the east wind will blow today. At some point, At some point, ya piga makofi mzuri ndio. At some point, we will be praying for him and the many elected, the leaders that are elected here and the government at large, so that we can release the anointing that he has come to take from this place. I also want to say something to help us know something else. I am so glad because the bishops, the pastors, the prophets are here. And I want to say this, Rais wetu mpendwa. Unajua katika maandiko matakatifu, unapoona manabii na wafalme wakifanya kazi pamoja, hiyo dunia lazima ibarikiwe. Lazima dunia ibarikiwe. And this is what is happening this morning. The king is working alongside what? The prophet. And this is the picture we want to see hata kwa magatuzi yetu. Tunataka tuone hiyo picha ambapo nashukuru sana kuweza kuona magavana tulio na wao hapa. We've got governors here. And we are really praying our governors. Tulikutana na governor wa Tharaka Nithi mahali inaitwa United Arab Emirates. Kwa maana kama mnavyojua mimi ni chairman wa Meru Municipal Board. Kwa hivyo nilialikwa huko tukakutana, unakumbuka kwa ile ilikuwa World Urban something something. Na tunataka kuomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuona hata kwa magatuzi yetu wafalme wakifanya kazi na manabii. That is the beauty we want to see. And so this morning, Your Excellency, Your Excellency, we are so blessed to see the prophet and the king working together. As I bring the word of God to us, yeah, makofi si mbaya hapo. Jambo lingine ambalo mimi nitangaze hiyo, nafurahi sana kama kuna watu wa Arsenal tuko top, tuko Arsenal tuko top. Arsenal tuko top, na wengine wanafanya nini? Wanafuata. And I'm so happy about that. I don't know for how long we shall stick there. Time will tell. But we are up there and we are really excited. Now, just very briefly, because so much has been spoken, I'm not going to spend a lot of time outside. Ile sababu nimeamushwa na hawa wachungaji, mabishop ambao wanatupatia heshima mimi na mama, na nataka kusema asanteni sana. Unajua ile kitu itatendeka kwenu, hiyo heshima mnatupatia hata nyinyi mtapewa. Hiyo neema mnatupatia, mnatuheshimu nayo, hata na nyinyi mtapewa. Bwana Mwirigi, hii ni constituency yako, mkiwa na captain, mkiwa na marafiki zenu, mumefanya kitu kikubwa sana. And I really want to begin by saying something very important. It is only 10% of the world's population who know and value to say thank you. In Luke chapter number 17, 11 to 9, Jesus healed 10 lepers. You'll be surprised. It's only one that came to say thank you. And I really want to say thank you, Your Excellency, because we have seen you time and again, many, many years. You are among the people that know to say thank you. Na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya 1% ya wale ambao wanajua kusema asante, kumshukuru Mungu. Na tunasema ni asante kwa nyinyi maelfu ya watu ambao mmepatikana siku ya Jumapili, mkaacha maibada zenu ili tuungane pamoja na rais wetu pamoja na kundi lake lote tuweze kumwambia Mungu asante. It is only 1% that gives thanks. Because 10 were healed, it's only one that came to say thank you. We are telling God thank you for taking care of us through the campaign periods, election, and the amazing peace and the tranquility the country has continued to experience. To this we say, thank you, God. We are also saying thank you to God for helping us to elect leaders who will be leading our nation on different levels for the next 5 years. Above all, is giving us a brand new president in the person of His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, with his dynamic, dynamic. Unajua Gachagua, ile kitu mimi sitasahau ni uyo wendagia ngũkũ, uyu wagĩtaga gĩkĩ, uyu wa uyu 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 warumagwa, uyu wa You rock, man. You rock. You rock. You rock. You rock. Eh? Dynamic. Eh? Eh? Ay, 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 ay. Thanking God. Thanking God. Number three, thanking him for giving us institutions that are functional and being run by credible persons. Just to mention one, the Supreme Court, like Bishop Himoro has said, that is led by a phenomenon woman and a daughter of the soil by the name of Justice Koome. We celebrate her and we thank God. We are giving thanks because we've got functional parliament. That is the Senate and the National Parliament. Si tumeshukuru Murungi Kathuri Murungi ni naibu. Woi, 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 naibu. Naibu. And let me say, you're talking nice. I like your language. We need to hear you more and more. You're talking, he's talking well. Sana, because we want unity in Meru. Hatutaki shida Meru sisi. Era mwenzako tukwenda thina Meru, tukwenda thina Meru. Era mwenzako tukwenda thina Meru. Aitwe.